Mimi sitakuwa mtetezi wako, lakini Secretary General wa chama cha Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuwa hapa, anatuambia naomba Inspector General. Unaomba nini na wewe unakaa na Ruto kila siku? Sisi hapa Khwisero tunataka wale polisi wote wale walikuwa kama wewe nadungwa kisu, hao polisi wote kesho waende sel. Hana kuniambia unaomba, unaomba nini? Unaomba nini? Tumekubaliana hapo? Mheshimiwa Peter Salasya, kuja.
Na itakuwa implemented na County Government of Kakamega ikiongozwa na Mheshimiwa Barasa. Tulipata ripoti kwamba Mheshimiwa Maloba alikuwa amedungwa kisu tukiwa kwa function kule Malava, presided over by Deputy President. Tulikatisha hiyo function, nikauliza gavana tutoroke tutoke hapa, mwenzetu amedungwa kisu na ameaga. Tukaenda pale Mbale Hospital kutransfer mwili na majority leader kutoa mwili Mbale kuja hapa Kakamega kwa mochari. Askari wa Khwisero hawakuja haraka na ulitaka wahongo ndio wakuje kutoa mwili. Hii watu ni watu aina gani hawa? So County Commissioner, shikilia hapo, tunataka hao watu lazima action iwe taken. Tukapeleka mwili pale kwa mochari. Mheshimiwa Gavana Barasa alikuwepo, akaniuliza nipeleke mwili, nipeleke mama nyumbani. Nikatoka na mama, kulikuwa na tension area hii. Nikapigia regional commander wa polisi, akanipatia Land Rover mbili ya polisi. Nikalete mama mpaka nyumbani. Tukakaa na mama hapa mpaka saa 5 usiku, nikatoka hapo nikaelekea kwangu nyumbani. Mheshimiwa Gavana, tumeona hapa mtoto mdogo huyu mwenye anaenda university. Mimi na wewe kama wadosi wa hii kaunti, wacha tuchukue hii mzigo tusomeshe mtoto mpaka university na pia tumpatie kazi ili tuache record kwa hii boma. Ndio hivyo mzuri. Kwa hayo mengi sana, nachukua nafasi hii sasa kumwalika gavana.